Ni Arusha. Nako mkoani Mara, kamati ya ulinzi na usalama wilayani Tarime katika mkoa wa Mara imefyeka na kuteketeza zaidi ya hekari 30 za mashamba ya bangi pamoja na kukamata zaidi ya kilo 50 za mbegu za bangi zilizokuwa tayari kupandwa katika mashamba yaliyopo katika kijiji cha Nkongoli wilayani humo. Hatua hiyo ni mwendelezo wa kampeni ya kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wake Glorious Luoga, ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, anaolenga kuhakikisha zao haramu la madawa ya kulevya aina ya bangi linatokomezwa.
Kufanyika kwa operesheni hii kunatoa taswira ya dhati kwamba serikali wilayani hapa imedhamiria kukomesha matukio ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kuwanusuru vijana wengi ambao ndiyo nguvu kazi kubwa ya taifa kutojiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Tumeteketeza takriban ekari 30 katika mashamba mbalimbali. Tumeweza kukamata mbegu kilo takriban 50. Tumeona mashamba mengi.
Tuko kwenye vita ambayo ni endelevu. Viongozi wa vijiji ambao wanakubali bangi kulimwa katika maeneo yao, tunaanza nao kwa sababu ni washiriki wa kosa katika makosa haya ya bangi.
Kama hiyo haitoshi, Bwana Luoga anaweka mikakati itakayosaidia kutokomeza kabisa kilimo hicho ambacho kimetajwa kuwa na soko kubwa katika nchi jirani.
Linachangiwa sana na uwepo wa soko katika nchi ya jirani. Hapa Tarime tuna kiwanda cha alizeti cha kukamua mafuta, wanaweza kuanza kulima mazao yenye faida kama alizeti. Kwa hiyo wananchi wengine watakaolima alizeti, tuna uhakika wana sehemu ya kwenda kukamulia na soko liko hapa la mafuta ya alizeti na soko la mashuka.
Wakazi wa kijiji hicho wakazitaja sababu zinazokwamisha utokomezaji wa kilimo cha bangi, mbali ya maeneo hayo kuwa na ardhi yenye rutuba inayoweza kustawisha kilimo chenye manufaa.
Tunaogopa kutoa taarifa kwa polisi kwa sababu tunaogopa kuuawa na wenzetu. Manake mtu amelima bangi hata heka nzima, ina maana hapo ameenda hasara.
Inaitwa dhahabu ya kijani kwa sababu ya mauzo yake yako juu.
Jitihada gani zinafanywa na wakazi wa kijiji hicho kuisaidia serikali kutokomeza kilimo cha bangi?
Vijana wenzangu, mimi nawashauri kwamba tuna kazi nyingi za kufanya tofauti na kilimo hichi cha bangi au utumiaji wa bangi na madawa mengine ya kulevya. Kwa vijana tunaweza tukabezi kwenye kazi nyingine nyingi tu ambazo zinaweza kutupatia kipato ambacho ni halali, ambacho hata hakuna naye kufuata nyuma.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Tarime.